Kanisa, haleluya. Na jambo mbili ama tatu la kumshukuru Mungu kwa makubwa aliyonitendea. Kwanza nitaanza na mwanzo wa mwaka, kabla sijaja hapa kanisani, ila nilikuwa kwenye uchumba na mke wangu ambaye niko hapa. Ilikuwa mwezi wa 4, nilipoteza hela kiasi ya milioni 13. Nilipopoteza hiyo hela nilichanganyikiwa kwa hali ya kikazi na maisha ya siku hizi. Nilichanganyikiwa, kulikuja watu waliniambia niende kwa waganga, ila mke wangu alinishauri akaniambia, nina baba, twende kanisani. Na ilikuwa siku ya kwanza kukanyaga hapa. Nikaja hapa, kulikuwa mkutano hapa, nikasikia mahubiri ya baba, kanijaza moyo na nikafaa kama nasahau hilo jambo. Nikamshukuru Mungu na nikaendelea kupambana kufuatana na mahubiri yalikuwa yanapitikana hapo. Nikapambana na kazi, Mungu alisaidia, tukaja kuoana na mke wangu na tukaendelea, na hisi mnakumbuka wote, nikaja kujiunga hapa na
Mke wake yuko wapi? Njoo. Simama kwa pembeni yake hapo anaposhuhudia. Huyo ndio mke wake. Na huyo kaka alikuwa Muislamu, aliacha Uislamu na kupokea Ukristo hapa.
ndio. Ilipofika mwezi wa 11 tarehe 13 nilikuja kupata matatizo mengine, ila Mungu alinishindia. Mungu wa hapa ananisaidia. Tatizo hilo nilikuja kuchukua gari ya kupakia mzigo uende Kongo, ila kwa bahati mbaya nikaja kuanguka tena kwenye mikono ya matapeli. Nikalipa hela kila kitu, na hisi tulikuwa naye katika ushirikiano wote, na aliniambia kweli, hakikisha hiyo gari iwe nzuri mbele ya kutoa hela na uwajue wale unachukulia hiyo gari. Kaangalia, katoa hela. Nilipotoa hela, mwenye gari akaja kukataa, akasema mimi sikufahamu, na hiyo hela nilitoa kwenye gari yangu siifahamu, na kuomba tu shusha mzigo wako utafute gari nyingine. Nikakaa nikaangalia, nikasema hapana. Nikasikia sauti ikaniambia, usikubali kushusha mzigo, wewe endelea tu na umuombe Mungu atakusaidia. Mke wangu akaniambia, utakavyoomba usisahau kutaja jina la Baba. Kwenye maombi yangu nikaweka jina la Baba. Basi nikamwambia mwenye gari, nikamwambia kama mzigo wangu haujaja kutafuta gari yako, lakini gari yako ndio ilikuja kutafuta mzigo. Fuatana na hayo, wewe ujue tu kama mzigo wangu utaufikisha kwenye hiyo hiyo gari yenye kupokea hela. Tukagombana, Mungu akasaidia kufuatana na maombi. Kila siku Baba anatuombea. Na nilivyokanyaga hapa tu sijapata tatizo lolote mimi. Mungu akasaidia hilo gari, tukafika polisi. Tulivyofika polisi, polisi wakaniambia shusha mzigo. Mimi nikasema hapana, siwezi kushusha mzigo. Nikamwomba Mungu tena, nikasema Mungu wa Mwakabenga unisaidie, sina mwingine wa kunisaidia, sina mwingine wa kunisaidia ila wewe tu. Mungu akanisaidia. Watu wakanipigia simu wakaniambia hili gari haliende popote. Kwa hivi hii gari aina ya plate number ya Zambia, faulisha mzigo wako kwenye gari nyingine.
Ili gari litakamatwa njiani. Nikawaambia Mungu mwenye mimi namuomba saizi aweze akakubali. Mungu akasaidia lile gari likaondoka. Lakini ukiangalia tairi za lile gari hawezi ukaamini. Nikasema mimi kweli nipande kwenye hii gari? Kwanza nikasikia woga, nikasikia sauti ikasema, ule ule Mungu mwenye unamtaja atakusaidia. Mama hapa akaniambia usikate tamaa, Mungu atakusaidia. Tukapanda kwenye gari ile, tulipofika barabarani tukakuta tena shida nyingine. Watu wa Kizambia wakaja kunisumbua tena, wakaniambia baba, hii gari haiwezi ikapita hapa, ni bora tu utafute gari nyingine. Kumbe mwenye alikuwa anapanga hiyo shida ni mwenye gari. Mama hapa akaniambia saizi, asema nampigia baba, kwa sababu hapa inakuwa nje ya uwezo wetu sasa. Nampigia baba. Akampigia baba, baba akamwambia ile gari itafika na haiwezi kazuiliwa tena sehemu lolote. Walipofika njiani, wale wa jamaa walipanga kuuza mbao, lakini hawakujua kitu gani kiliwazuia kuuza mzigo wangu. Na wengi sana walipoteza kufuatana na hiyo magari tunachukua siku hizi ya maplate number, ila ya kwangu ilipona kabisa, ilifika. Tukaenda na ile gari, tairi zilikuwa mbovu, na mimi mwenyewe nilishangaa tairi mbovu zinakuwa nguvu, zinakaza kuzidia nzuri zile zenye wananunua leo, sababu tulikuwa tunakuta wengine wana shida ya pancha na kila kitu, ila mzigo wangu ulifika salama na gari lenyewe nikaliacha polisi. Nilipoliacha polisi tu nikapigiwa simu nyumbani ya kusema dada yangu anaumwa. Nikafika nyumbani kweli nikamkuta dada yangu alikuwa kwenye shida kubwa kiasi kwamba nilifikia nikate tamaa. Vita yenye alikuwa nayo ilikuwa kubwa. Mtu alikuwa akianza hapa, yani kabisa wanamfunika blanketi hata tatu anatetemeka. Mimi nikakumbuka nilikuwa na mafuta kidogo hivi nilichukua kwa baba, ilikuwa zaidi ya toni hata tatu. Roho ikaniambia mpatie hii mafuta. Mwenyewe nilikuta hii mafuta ilikuwa kidogo sana, si inaweza ikatosha. Nikatoa mafuta nikampa. Walipompaka hiyo mafuta, haikupita dakika mbili, mtu akasimama. Mtu akasimama na akaniambia, hii mafuta ulitoa wapi? Nikamwambia hapana, mimi nina nafasi naomba na Mungu wangu saizi, na Mungu wangu ni mkubwa na namkubali kabisa. Akaniambia kweli, asema hiyo mafuta akaitunza, japokuwa ilikuwa chache sana. Nikamwambia mama, mwambie baba saizi hali ni mbaya, kwa sababu kulikuwa watu wengine walimwambia aweze akavuka mwaka. Mama akamwambia baba, akaomba majina, ila baba alisema atafariki, atavuka mwaka. Na hivi jinsi ninavyomwambia hapa, dada yangu anaendelea vizuri. Hivi napiga shukrani kwa nyinyi wote, napiga shukrani kwa mama, msituache, mzidi kutuombea. Na pia baba, tunaomba usituache, utusamehe na utuzidi kutuombea.
Chapia Yesu makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele tena.
Deliverance. Napokuita unakimbia.